Okay, mimi naitwa Kevin Oyuko. Juzi nilisema nataka Charlene Ruto na maandalizi ya ndoa inaendelea nyumbani. Nikasikia mwenda wazimu mwingine pia akatokea akisema ati yeye anaenda Eldoret. How? MC Tricky, hii sio comedy. MC Tricky, ujue hii ni Charlene Ruto na ni wangu peke yangu. Niachie. MC Tricky, wewe ulikuwa na Akothee, msichana ya Akothee. Umefanya nayo nini? Umefanya tu katuni mingi na porojo. Hii ni ndoa yenye iko serious. In fact, jana nilipata mail ya president akiniambia niende nyumbani tuseme maneno polepole tutoke kwa media. Charlene, nimepata contribution ya Wakenya na ya Wajaluo wenzangu kutoka huko sehemu ya Gine, huko sehemu ya Nyanza. Watu wamecontribute wakasema Charlene akuje nyumbani. All in all, mimi sisemi siasa sababu mimi mapenzi yangu imeshinda maji na uzito. Hii iko ndani ya damu na iko ndani ya tumbo. Charlene, tafadhali, hii ujumbe ni yako peke yako. Nakupenda kama peremende. Nakupenda kama ondilo. In fact, Charlene, mimi nakupenda kama omena. Imagine masiwa chak mawach gi rabuon. Hivyo ndio sasa mimi naomba MC Tricky nao watu wengine wenye wameanza kunusa, tafadhali, kama sijasema nataka huyu msichana, amukuwa mnamuona. Sasa saa hii mumeanza kusema ati wewe unaenda kuoa Eldoret. Tafadhali rais, harakisha hii ndoa, huyu Charlene asiniwache. Nisaidieni Wakenya nipate huyu msichana tafadhali. Asanteni sana.